Yaani nimejisikia furaha sana na naweza kusema amenionyesha hayo yote ni mkurugenzi wa Clouds Ruge Mutahaba. Yaani namshukuru sana sana sana. Aendelee kuwa na moyo wa hivyo kutukumbuka watu kama sisi tuliopotea, kutuinua tena.
Okay. Umeona jinsi gani ambavyo watu wamekumisi. Labda kuna kitu gani ambacho unaweza kufanya tena kwa ajili ya watu ambao wamekumisi, kwa sababu sauti yako kipindi ambacho unafanya mziki ni ile ile, haijabadilika mpaka sasa hivi.
Yeah. Nashukuru sana. La kufanya naweza nikasema kwamba nikipata mtu akunibeba naweza kufanya. Kinacholeta tatizo ni kutokuwa na mtu. Lakini shangwe nilizoziona hapo, wamejitokeza watu wengi ambao wameomba tufanye kazi, wengi sana sana. Kwa hiyo nimeona bado nahitajika kwenye jamii.
Okay, unaposema ukipata mtu akukubeba, yani kukubeba kivipi yani?
Yaani kunibeba naweza nikasema kama kuni manage, yani manager, kuniwezesha vitu mbalimbali. Naona mfano kama promo, tuna mziki huu unaweza ukawa unaimba vizuri lakini hamna promo. Kazi nyingi nimefanya pale Mwanza lakini hazisikiki sana kutokana na promo ndogo. Namaanisha vitu kama hivyo. Uwezo unakuwa mdogo japo nafanya kazi nzuri. Kwa hiyo kwa watu ambao mashabiki wangu wanabaki kunimisi, zile kazi haziwafikii haraka.
Okay, mpaka Saida Karoli aweze kukamilika kwenye mziki wake, arudi upya kwenye mziki kama zamani, anahitaji vitu gani na gani vya kuzingatia ili arudi kabisa? Labda wananchi wanaweza kusikia wakaweza kumsaidia Saida ili arudi kama zamani.
Kama vitu kama hivi alivyovifanya Mr. Ruge, kwa sababu hiki kitu alichokifanya na mimi nilikuwa sikijui. Mimi amenishtukiza tu, unaona, na kumbe alikuwa hajatangaza kwamba nitakuwepo kwenye hii show. Kwa hiyo ametengeneza, naweza nikasema kwa ajili yangu. Kwa hiyo mtu akitengeneza vitu kama vyake hivi, yani ni kuboost tu. Yeah.
Okay. Wasanii wengi wamejaribu kutia ladha au vionjo vya kwenye mziki wao na tumeona wamefanikiwa vizuri kama Belle 9 kafanikiwa na ngoma yake, pia Darassa kafanikiwa zaidi na muziki baada ya kutia ladha.
Ni kweli.
Vile vile Diamond naye kafanikiwa zaidi baada ya kutia vionjo vyako kwenye ngoma yake. Labda we mwenyewe kwa wasanii ambao sasa hivi unawaona wapya, ni wasanii gani ambao unawish sana unasema yes, nikifanya ngoma nao hapa itakuwa ni kali zaidi kama ambavyo wametumia vionjo vyako kuingia katika ngoma zao na zikafanya vizuri? Na ni wasanii gani ambao unatamani labda uwasaidie japo kupiga collab fulani hivi?
Ni wengi wasanii ninaowapenda, lakini kwa siku ya leo nimefanya kazi na Benpol. Nampenda kwa ucheshi wake. Hata pia nikifanya naye kazi naweza ikahiti ikawa nzuri. Vile vile mara nyingi nakuwa namuongelea Alikiba lakini hajanitafuta. Vile vile nahitaji bado kufanya kazi na Diamond kwa sababu ni ahadi tuliyoitoa kwenye mashabiki wetu na wanahamu wamengoja hicho kitu. Vile vile bado Belle 9 alinifuata tukaliongelea hilo swala la kufanya kazi pamoja. Mtu ambaye sijamuona, sijabahatika kuongea naye ni Darassa, lakini wote kwangu naona ni wazuri na bado na wahitaji wasanii wengi sana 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 kufanya nao kazi ambao sijawataja.
Okay, watu wamekupokea vizuri kabisa, mwenyewe umeenjoy jinsi ambavyo watu wamekupokea, wameimba na wewe, wameenjoy na wewe. Plani zako ni zipi kwa 2017? Watu wanakuhitaji urudi kwenye muziki.
Plani ni nzuri, nimeongea na Mr. Ruge akaniambia kwamba nitaenda pale nirekodi nyimbo mbili, na hapa nimepewa tunzo ya mwanamuziki bora wa nyimbo za asili ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo nimejisikia vizuri sana, kwangu imekuwa surprise. Kwanza naweza nikasema nimerudi.
Okay.
Yeah.
Kitu gani ambacho kingine ungependa kuambia Watanzania ambao wana film muziki wako pamoja na wasanii wengine kwa ujumla?
Naweza nikawashukuru mimi nasema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru ndugu zangu pamoja na wanangu na wasanii wangu wanaonipa moyo kila siku, kwa sababu na siku za nyuma nilikuwa nimekata tamaa. Wenyewe ndo wanakaa na mimi wananifariji. Napenda niwaambie wale mashabiki wangu wote ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania ambaye naisikiliza Clouds, Kwamba ninavyo vingi vya kufanya, ninavyo vingi vya kufanya endapo akiendelea kunihitaji kiasi kama hiki, nitafanya vingi vingi na vingi.
Okay. Okay.
Ya, nawaahidi kufanya vingi endapo nikipata kunibeba kama nilivyosema tangu mwanzo.
Okay.
Yeah.
Kwa unachohitaji ni promoter mzuri.
Yeah, mwenye moyo safi,
Okay. Sehemu nzuri ya kufanya mziki mzuri.
sio mzuri mwenye kufanya mziki mzuri, mwenye kuona mahitaji ya mwanadamu.
Okay.
Yeah.
Okay, pata mahitaji yote hayo, tutamuona Saida kama zamani.
Kama zamani.
Okay. Mimi nakutakia all the best, Saida. Nimefurahi pia kufanya interview na wewe.
Asante sana.
Hii ndio mara yangu ya kwanza kabisa na kuona live. Sija kupata nafasi ya kukuona.
Nashukuru sana.
Okay, asante sana.
Asante, nashukuru.